Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, serikali imejitahidi kuimarisha taasisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili ziweze kufanya kazi zake kwa umahiri. Jitihada hizo zimeifanya Tanzania kushika nafasi ya 82 katika mapambano dhidi ya rushwa kutoka nafasi ya 87 mwaka 2021 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini duniani. Kwa upande wa ukaguzi wa hesabu za serikali, mwaka 2021 tulikuwa na hati chafu 10 na hati zenye mashaka 81. Leo miaka 4 baadaye, hati chafu imebaki moja, ukaguzi wa mwaka jana, na hati zenye mashaka zimepungua kufikia 5 tu. Hii ni kuonesha kwamba serikali inahakikisha matumizi mazuri ya fedha za umma. Ndugu wananchi, kufuatia athari za Uviko 19 na baadaye vita ya Urusi na Ukraine, dunia ilishuhudia anguko kubwa la uchumi. Kutokana na mikakati thabiti, Tanzania ilibaki kwenye ramani ya dunia kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yalibaki imara kutoka nchi kulinganisha na nchi nyingi barani Afrika na duniani. Hatua za kisera na kisheria zilizochukuliwa ziliwezesha Tanzania kukuza wastani wa pato la mwananchi toka dola za Marekani 1104 mwaka 21 hadi dola 1252 mwaka jana 2024. Makusanyo ya mapato ya ndani kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 104 kutoka trilioni 1 bilioni 500 mwaka 2021 hadi trilioni 3 mwaka 2025. Aidha, akiba ya fedha za kigeni na akiba ya dhahabu imeongezeka hadi dola za Marekani bilioni 7.1 mwaka huu 2025 toka bilioni 4.8 mwaka 2021. Pato ghafi la taifa limeongezeka hadi shilingi trilioni 205.84 mwaka jana 2024 kutoka trilioni 156.4 mwaka 2021. Bajeti ya serikali nayo imeongezeka kutoka shilingi trilioni 34.9 karibu 35 mwaka 2021 hadi trilioni 56.49 mwaka huu 2025. Ndugu wananchi, deni la taifa hadi kufikia mwaka 2024, deni la serikali zote duniani, World Government Debt, lilikuwa asilimia 93 ya pato la dunia. Ukichukua serikali zote za dunia, basi deni lilikuwa asilimia 93 ya pato lote la dunia. Wakati deni la serikali zote Afrika lilikuwa asilimia 67 ya pato lote ndani ya bara la Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, deni hili lilifikia asilimia 67 kwa wastani wa pato la taifa ya nchi zote za Afrika Mashariki. Wakati tukienda nchi moja moja, hapa kwetu Tanzania lilisalia kwa asilimia 46 ya pato letu la taifa, na hii ndiyo deni dogo ndani ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Asilimia